Tuko katika stendi ya Msamvu hapo kuelekea Dodoma. Niko na mashabiki kwenye kijiwe cha kahawa hapa tukiangalia taarifa mbalimbali za kimichezo. Kwanza kubwa kuliko bana ni mwendelezo wa matokeo mabovu bwana ya klabu ya Simba Sports Club. Niko na blaza. Blaza unaitwa nani?
Mimi naitwa Dito Mpango.
Mshabiki wa timu gani?
Yanga Sports.
Mshabiki wa Yanga Sports. Hii shida ambayo inaendelea kwa majirani zenu, wewe unaizungumziaje pia kama mdau na mshabiki wa mpira?
Mimi kama mshabiki wa Yanga bana.
Hii shida ambayo inaendelea katika klabu ya Simba unaizungumziaje?
naona ni tatizo, lakini napenda iendelee hivyo hivyo.
Ni tatizo lakini unapenda endelee hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Kwamba wao wakiwa wanapitia shida wewe ndio unafurahi.
Mimi ndio nafurahi.
Lakini kama unapata nafasi kama mdau wa kuishauri Simba, unaona shida ya Simba iko sehemu gani hasa?
Ni uongozi.
Ni swala la uongozi.
Ndio.
Mangungu hafai.
Mangungu hafai.
Mangungu atoke.
Atoke kabisa.
Mangungu akitoka hapo nani labda ambaye anaweza akaiweka Simba katika eneo zuri?
Mangungu akitoka ndo anaweza kupatikana mtu, lakini kwa sasa hivi tayari ishaziba nafasi, mtu haonekani mwingine.
Mtu haonekani mwingine. Leo shida ya Simba na mwendelezo wa matokeo mabovu ambayo wanapata ni Mangungu.
Uongozi wao.
Lakini bwana leo klabu yako ya Yanga wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 6 dhidi ya Mashujaa. Unazungumziaje ukiwa kama mshabiki wa Yanga?
Yanga tuko vizuri.
Yanga tuko vizuri. Ubingwa tunabeba mara hii?
Mapema sana.
Mapema sana. Na mechi ya dabi na Simba una nini la kuambia kuelekea labda mechi ya dabi ya Simba na mwendelezo mbovu wa Simba?
Kama kawaida, tano zinawahusu.
Tano zinawahusu.
Unaona wamechanganyikiwa.
Bwana hao ni mashabiki wakielezea hisia zao. Asante sana brother. Huyu ni mshabiki wa Yanga bwana. Asante sana.
Hamna.